Mkusanyiko huu wa wataalamu wa afya unatoa nafasi kubwa ya kuziangalia changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya afya, kuzijadili na kuziwekea mikakati ya pamoja ambayo itasaidia kuimarisha huduma za afya kwa Watanzania na Afrika kwa ujumla. Aidha, nimejulishwa kongamano hili litakuwa la siku 3 na litahusisha uwasilishaji wa maada mbalimbali na majadiliano. Hivyo natoa wito kwa washiriki wote wa kongamano hili kuitumia nafasi hii kusikiliza kwa makini mada mbalimbali ambazo zitawasilishwa, lakini pia kuuliza maswali na kubadilishana uzoefu ili baada ya mkutano huu kila mmoja wetu awe na uelewa mkubwa na namna ya kuziendea changamoto na kuweza kuzipatia ufumbuzi. Kadhalika, na washauri watendaji wa Wizara ya Afya zote mbili kutumia fursa ya kongamano hili kupata mapendekezo yatakayosaidia katika kuandaa mpango kazi endelevu wa wizara zetu.
Pia tumeona mafanikio katika matumizi ya teknolojia ya kisasa ambapo hospitali binafsi zimetuunga mkono kwa kuleta vifaa vipya na mifumo ya dijitali ya kusimamia taarifa za wagonjwa, hali ambayo imeboresha huduma zetu kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Zanzibar tumeanzisha miradi mbalimbali ya afya kwa kushirikiana na sekta binafsi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vituo vya afya, upatikanaji wa matibabu na pia kuhusu mafunzo ya wafanyakazi wa afya. Ubia huu umeleta matokeo chanya katika kuboresha afya za wananchi wetu, na serikali ya Zanzibar inaendelea kujipanga ili kuimarisha zaidi ushirikiano huu.
Serikali haiwezi kusimama peke yake na kutoa huduma kwenye sekta ya afya bila mashirikiano na sekta binafsi. Hilo ni lazima tukubali. Kwa hiyo kazi yetu kubwa inatupasa sisi kusimamia mifumo ya usajili, lakini kusimamia mifumo ya ufuatiliaji, lakini kusimamia mifumo ya uratibu na sio kuua private sector kwenye sekta ya afya nchini. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa karibu sana na private sector, kama ni kwenye eneo la PPP ama kwenye eneo jingine lolote, ili mradi tu mwisho wa siku private sector iweze kupata nafasi ya kuchangia na kuendeleza sekta ya afya katika nchi yetu, lakini kwa ustawi wa wananchi wa Tanzania.
Neema ziendelee.